Twende mchaka mchaka sasa kwa furaha.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize.
Mugumu, mmemwona rais wenu, mmemwona mbunge wenu. Hapa Mugumu bwana, huu mati huu watu ni wengi kama kokoto haijapata kutokea.
Ili jukwaa liko sawa sawa, mbona linatingishika? Wasije wakanipeleka chini ya watu hawawezi, eh? Washindwe. Serengeti mpo? Mugumu mpo? Peoples! Peoples! Asante sana Serengeti, asante sana Mugumu. Nimefurahi kuja hapa kwenu leo. Na asante. Na niseme ndugu zangu, niseme shemeji zangu na wakwe zangu, niseme kwamba nawashukuruni sana kwa yote ya miaka hii mitatu ambayo sijakuwepo pamoja na nyie. Niwashukuruni kwa sala zenu, niwashukuru kwa maombi na niwashukuru kwa misaada kwa kipindi chote hiki. Sasa ndugu zangu, tuko Serengeti, na kwa sababu tuko Serengeti, kuna masuala yanayoihusu Serengeti ambayo tunahitaji kuyazungumza kwa kirefu, na nimekuja hapa ili kuyazungumza kwa kirefu kwa sababu hayaihusu tu Serengeti, yanahusu vile vile maeneo yote ambayo yamewekwa chini ya mamlaka mbalimbali za hifadhi. Mnanipata? Nitayazungumza kwa kirefu kwa sababu yanahusu maeneo mengine yote ambayo yamewekwa chini ya hifadhi. Kwa vile niko Serengeti na sijui ni wangapi wa mnaofahamu kwamba Serengeti, hifadhi ya taifa ya Serengeti ndio ilikuwa hifadhi ya kwanza kuanzishwa katika nchi hii mwaka 1951. Sasa kwa vile ilikuwa ni hifadhi ya kwanza, matatizo yote ya uhifadhi yanaonekana Serengeti, na tutayazungumza kwa kirefu. Kwa hiyo mnivumilie, nataka niwape darasa juu ya uhifadhi na matatizo yake. Lakini kabla sijazungumza haya ya Serengeti ya uhifadhi, naomba mniruhusu nizungumzie kidogo yaliyotokea kuanzia jana na hasa ya leo. Yaliyotokea jana na hasa ya leo. Jana, kwa mnaofuatilia vyombo vya habari, mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera ametangaza kwamba nimeitwa kwenye kamati ya maadili ya tume ya uchaguzi nikajieleze Kuhusiana na matamshi mbalimbali ambayo nimeyatoa katika kipindi hiki cha kampeni. Amesema kwamba kauli ambazo nimezitoa zinatishia amani na vurugu za kupotosha na maneno ya aina hiyo. Na ngoja tuendelee, nataka mje mseme ashindwe baadaye. Na amesema natakiwa niende nikajieleze mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma kesho tarehe 29 mwezi huu. Naomba nianzie hapo huo wito. Mnanipata? Haya masuala ya maadili ya uchaguzi yapo kwenye hiki kitabu hiki hapa, Maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020, yametengenezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa yanasemaje kuhusu malalamiko ya wanaokiuka maadili ya uchaguzi? Yanasema hivi, tutaenda taratibu, tutaelewana tu. Kwanza, nani anayeruhusiwa kupeleka malalamiko juu ya ukiukaji wa maadili ya uchaguzi? Inasema maadili yanasema yafuatana, nitawasomea. Uwasilishaji wa malalamiko. Mgombea yeyote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali au chama kilichosaini maadili ya uchaguzi na kuweka mgombea, endapo kinaamini kwamba maadili ya uchaguzi yamekiukwa, kitawasilisha malalamiko yake kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya uchaguzi katika ngazi husika kwa maandishi. Kwa maandishi. Sawa sawa. Sasa hapa nilipo mpaka sasa hivi sijaletewa na sijaambiwa kwamba kuna malalamiko yoyote yaliyopelekwa kwenye kamati na mgombea yeyote au na tume yenyewe au na serikali au na chama chochote kilichoweka mgombea ambacho kinaamini kwamba mimi nimekiuka maadili ya uchaguzi. Wanatakiwa waniletee kwa maandishi. Sasa hakuna mkurugenzi wa uchaguzi jana, wakati juzi, sijui juzi au jana, hakusema nani aliyelalamika, kama ni mgombea au tume yenyewe au chama, hajaeleza nani ni mlalamikaji, na vile vile hajaonyesha maandiko yoyote ya malalamiko hayo. Mnanipata? Kwa hiyo mpaka hapa nilipo hakuna malalamiko yoyote ya maandishi kutoka mtu yeyote, chama au tume yenyewe ambayo wameyasema au ambayo wameniletea. Kwa sababu hiyo siwezi kwenda na sitakwenda Dodoma kesho. Ile kauli ni kauli ya mtandaoni kama zilivyo kauli za mitandaoni zingine zote. Mnanipata? Sitaenda kesho kwa sababu hakuna malalamiko yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama kulikuwa na mtu anafikiria kuna tatizo, ni watoeni wasiwasi ndugu zangu kwamba hakuna tatizo lolote.
Tatizo waniletee maandishi yake mimi, wasiyapeleke kwenye chama, wasiyapeleke nyumbani kwangu, wasiyapeleke kwingine kokote, waniletee mimi, kwa sababu mie ndiye mgombea na mie ndio nadaiwa kutoa kauli hizo. Wasipofanya hivyo, tunasonga mbele. Pili, jambo la pili, kuhusiana hili ili nimalizie. Kuhusiana na hili ili nimalizie. Sasa kanuni zinasema hivi, ili niende Dodoma huko wanakoniita, kuna kitu wanatakiwa wakifanye kwanza. Ni hivi, maadili yanasema utaratibu wa kushughulikia malalamiko dhidi ya ukiukaji wa maadili utakuwa kama ifuatavyo. Je, baada ya kupokea malalamiko, kamati itamtaka anayelalamikiwa kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ndani ya saa 48 tangu kupokea taarifa ya malalamiko dhidi yake. Sasa hapa naposimama bado sijapokea malalamiko. Wakiyaleta sijui leo usiku au kesho au kesho kutwa au mtondogoo, nina masaa 48 au siku mbili za kuwapelekea utetezi wa maandishi. Kwa safari ya Dodoma bado iko mbali sana, kama itakuwepo. Nikishawapelekea maandishi, sasa hapo ndio wataamua kuwe na kikao au watalegea waishie. Kwa hiyo kwa wale mnaofikiria kwamba mgombea huyu atatishwa na tume, mgombea huyu hawanijui. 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 Kwani watoeni watu wangu wasiwasi. Hiyo habari ya kwenda Dodoma haipo. Kama itakuwepo, wafuate kwanza maadili walioyatunga wenyewe. Wasipofuata, tunasonga mbele. Sasa ndugu zangu, leo kama ambavyo wamesema walionitangulia hapa, tumepigwa mabomu sana Nyamongo. Nataka nieleze maana ya haya mabomu. Nimeshapoa. Ningekuwa sijapoa nisingekuwa hapa, au sio? Sasa ndugu zangu, jana nilikuwa na mikutano katika wilaya ya Tarime, majimbo yote mawili ya wilaya ya Tarime. Leo asubuhi, ili niweze kuja hapa Serengeti kwenu, inabidi nipite vijiji vingi tu vya wilaya ya Tarime ili nifike hapa kwenu Mugumu. Nimepita kutoka Tarime mjini, tumepita kule juu Sirari, tukapita Borega, tukasimama Muriba, tukazungumza na wananchi, nikasalimia wananchi kwa sababu nimekuta wananisubiri. Nikatoka Muriba nikafika Nyamwaga, nikakuta wananisubiri wengi tu. Nikasimama nikazungumza nao karibu nusu saa. Muda wote huo kutoka Tarime mpaka Nyamwaga nina magari mawili, ninasindikizwa na magari mawili yaliyojaa askari polisi. Mnanipata? Tumeteremka hilo bonde tukaingia Nyamongo. Tumepita kote mpaka ulipo mgodi pale Nyangoto. Maneno yakaanza. Tukakuta wananchi wananisubiri kwa maelfu. Kwa maelfu. Nyie mnafahamu Nyamongo ilivyo. Mapolisi wakafunga njia zote. Wananielekeza njia Ya kuja Serengeti. Nikawaambia hawa wananchi lazima niwasalimie. Lazima niwasalimie kwa sababu ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi. Mimi ni mgombea urais kama alivyo Magufuli. Kuna shida gani nikisimama barabarani nikasalimia watu ambao wanataka tusalimiane nao? Kuna shida gani ya mimi kusalimia watu wa Nyamongo ambao nimewapigania kwa miaka 17 kutokana na matatizo yao ya mgodini? Mapolisi wakafanya kama wanaturuhusu hivi, wakafungua njia, tukapita. Nyuma wakaachia mabomu, tukapigwa mabomu sana sana, pigwa mabomu kweli kweli. Nikawaambia watu wangu, kuna watu walianza kusema jamani tuondoke tuondoke tuondoke. Nikawaambia kama hivi ndivyo ilivyo, kuna mambo matatu. Aidha nitalala hapa mpaka niruhusiwe kuzungumza na watu wa Nyamongo, au waendelee kupiga mabomu yao, au wanipige risasi. Nilimwambia askari, nilimwambia yule bwana mkubwa wao, mimi nimekamatwa na nimelala gerezani Tarime kwa sababu ya Nyamongo. Nimeshtakiwa mahakama ya wilaya ya Tarime nikiwa mbunge kwa sababu ya Nyamongo. Nimepigwa na kuchaniwa nguo hadharani nikiwa mbunge mbele ya watu kwa sababu ya Nyamongo. Nimekuja Nyamongo, napita niende Mugumu, kama siwezi nikasalimia watu hawa, hakuna mgombea mwingine yeyote mwenye ratiba ya mkutano Nyamongo, nikusalimia tu. Kama hili haliwezekani, basi siondoki hapa. Kwa nikamwambia bwana RCO, mkuu wa upelelezi wa mkoa, nikamwambia afande, chagua, nalala hapa au napiga mabomu yako au napiga risasi zako, lakini hapa mtu haondoki. Akalegea, wakalegea, wakafungua njia, tukaenda tukafanya mkutano mkubwa sana Nyangoto, mkutano ambao tusingeufanya kama wangeniruhusu mie kusalimia watu wangu tu, maana wale watu mimi nimetoka nao mbali sana. Lakini kwa sababu ya ujinga wa polisi, kwa sababu ya ujinga wa polisi, wamepiga mabomu, wametupiga mabomu na mkutano tumefanya, halafu wakasindikiza mpaka Serengeti. Sasa ndugu zangu, ni hivi, nataka muelewe hii vizuri. Magufuli ni mgombea urais kama mie, na yeye anafungwa na maadili haya kama mgombea mwingine yeyote. Magufuli tangu ameanza kampeni, anafanya kampeni kila mahali, hata kama hana ratiba. Hata kama hana ratiba. Tulipokuwa Kigoma, mimi na ziara Kigoma, tunaenda kufanya mkutano mahali panaitwa Kazuramimba, wilaya ya Uvinza. Magufuli alitakiwa awe Tabora. Asubuhi, wakati sisi tunajiandaa kwenda kwenye mkutano Kazuramimba, tukaambiwa na mapolisi kwamba hebu subirini kwanza, Rais Magufuli anafanya mkutano wa kampeni Kazuramimba, mahali ambapo mimi ndio nilikuwa natakiwa niwe. Na hiyo sio sehemu moja tu, amesimama kila mahali, kila mahali, awe kwenye ratiba au hayupo kwenye ratiba, amesimama Na kufanya mikutano na kuzungumza na watu. Sasa kama ni sawasawa kwa Magufuli, na tume haijasema neno hata moja, hakuna mtu aliyekemea hata mmoja. Kama ni sahihi kwa Magufuli, ni sahihi kwa Tundu Lissu. Kama ni haki kwa Magufuli kufanya mkutano mahali popote anapopenda, anapokuta watu wamekusanyika, ni haki kwa Tundu Lissu kufanya mkutano mahali popote atakapokuta watu wamekusanyika. Hatutakubali kubaguliwa. Hatutakubali tume ya uchaguzi impendelee Magufuli kwa sababu tu yeye ndiye aliyeiteua tume ile. Hatutakubali. Hatutakubali Magufuli avunje kanuni kwa sababu tu ni rais. Hatutakubali. Tutaenda haki bin haki. Haki bin haki. Mnanipata? Sasa niwarudie kwenye manini? Maadili. Maadili. Tunazungumza nani anafanya makosa. Magufuli amefanya mikutano kila mahali bila kufuata kanuni hizi, hajafanywa lolote. Sisi tumefanya leo, tunapita tu, tumepigwa mabomu. Sasa maadili yanasemaje juu ya haya? Kuna kitu kinaitwa mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali wakati wa uchaguzi, ni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kutumia madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Kutumia vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama kutumia madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Polisi wamefanya nini leo hapa? Hapa kwenu Mugumu. Si walisema walitaka kuzuia? Si walitaka kuzuia nani mkutano? Kwa nini? Haupo kwenye ratiba eh? Aha. Sasa niwaambieni. Wanasema hauko kwenye ratiba, lakini nisubirini niwaeleze. Muone jinsi ambavyo hawa wakuu wa polisi hawa ni OCD ndio leta maneno hayo, sio? Nionyeshe jinsi ambavyo ni wajinga. Ni wajinga kabisa. Jana, mnanipata? Jana kuna barua imeandikwa na mkurugenzi hapa. Kuna barua imeandikwa na mkurugenzi hapa, mjinga mwingine. Mjinga mwingine ameandika barua kwa makatibu wa CCM na wa Chadema wa wilaya hii. Anawaambia hivi: tume ya uchaguzi imeleta ratiba mpya inayoonyesha kwamba mkutano wa kampeni za mgombea urais wa Chadema Mugumu Serengeti unatakiwa ufanyike tarehe 27, yaani jana. Hiyo barua ameiandika jana. Mnanipata? Amewapelekea katibu wa wilaya wa Chadema na wa CCM. Haikupelekwa kwa mgombea urais mwenyewe mie. Mnanipata? Kwanza huyu mjinga huyu msimamizi wa uchaguzi mjinga huyu, anawezaje kuingilia kampeni, ratiba ya kampeni za mgombea urais? Hiyo adabu ya wapi wewe mjinga kabisa wewe? Sasa tuendelee. Haidhuru. Kaiandika jana kwa makatibu wa wilaya, kuileta kwangu ambaye ndiye mwenye mkutano. Halafu akawapa nakala OCD, akampa nakala afisa usalama wa taifa, akampa nakala mkuu wa wilaya. Ili wafanyeje? Ili wafanyeje?
Ili wavuruge mkutano, sio? Sasa hii ratiba, masuala ya mabadiliko ya ratiba, kanuni za maadili zinasema hivi. Mnanipata? Yanayotakiwa kufanywa na tume ni mambo yanayotakiwa kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni pamoja na kuvipatia vyama vya siasa ratiba na taarifa za uchaguzi kwa wakati. Kwa wakati. Ukitoa taarifa ya ratiba ya uchaguzi jana, mkutano ni wa leo, unampa mtu asiyehusika. Una akili sawasawa wewe mkurugenzi? Wewe OCD, wewe OCD unakuja kuambia watu hakuna mkutano hapa, waondoe vyombo, una akili sawasawa? Ndio maana sasa hiyo ni ratiba mpya. Ratiba ambayo tulikuwa nayo tangu tumeanza kampeni hii ilikuwa inaonyesha, ni ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tukaipewa, nikaipewa mie, natembea nayo. Leo tarehe 28 niko wilaya ya Serengeti. Hayo marekebisho yao ya jana hawakunipa mie. Halafu wanataka kuvuruga mkutano wangu. Ni ujinga, na sisi hatuwezi tukakubali manga ya wasimamizi wa uchaguzi wajinga na mapolisi wajinga. La mwisho katika hili, alafu ili nije sasa kwenye hoja ya Serengeti, linamhusu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sijui kama ameshakuja hapa. Ameshakuja eh? Sasa kama hamfahamu wananchi wa Serengeti, Kassim Majaliwa waziri mkuu ni mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa Lindi. Sio mgombea urais, sio mgombea mwenza wa Magufuli. Vinginevyo watuambie amekuwa na yeye mwenza. Watuambie sio mgombea wa chochote zaidi ya ubunge wa jimbo la Ruangwa Lindi. Kama ni kampeni za uchaguzi anatakiwa afanye jimboni kwake Ruangwa Lindi, lakini anazunguka nchi nzima akifanya kampeni kwa Magufuli na wana CCM, ma CCM wenzake. Mnanipata ndugu zangu? Halafu nikamuuliza askari mmoja Tarime, kwa nini mnamruhusu Kassim Majaliwa anazunguka zunguka nchi nzima anafanya kampeni? Sasa huyo ni waziri mkuu. Nikasema pumbafu. Nikasema pumbafu. Sikilizeni. Sikilizeni maadili yanavyosema, maadili ya uchaguzi yaliyoandikwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mambo yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali wakati wa uchaguzi ni pamoja na a, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuchanganya ziara za kikazi na shughuli za kiuchaguzi na kutumia vyombo au watendaji wa serikali katika shughuli za uchaguzi kwa manufaa yao. Mnanipata? Waziri mkuu anafanya kampeni kinyume na maadili ya uchaguzi, na tume haijanyanyua mdomo hata mara moja kukemea hili. Wakuu wa wilaya kila mahali, wakuu wa mikoa kila mahali wanafanya kampeni kwa ma-CCM wenzao, na tume haijanyanyua kidole dhidi yao. Ukiukaji wa maadili wa aina hii hatutauvumilia, hatutakubali tume ituletee Ituletee sheria ya aina mbili: makatazo kwa vyama vya upinzani na ruhusa kwa Chama cha Mapinduzi. Kama ni makatazo, ni makatazo kwa vyama vyote na wagombea wote. Kama ni ruhusa, ni ruhusa kwa wagombea wote na vyama vyote. Mnanipata? Na hili la waziri mkuu, nasubiri tume iseme kwa nini huyu waziri anatembea nchi nzima, anafanya kazi, anafanya kampeni, anatumia magari ya serikali, anatumia watendaji wa serikali kwa manufaa ya CCM. Kama tume haiwezi katoa kauli, wasije wakanyanyua mdomo dhidi ya Chadema na dhidi ya mgombea huyu. Nimemaliza ya utangulizi. Tunaenda miaka 60 baada ya uhuru, bado matatizo ya barabara, matatizo ya magonjwa yanayoweza kuzuilika bado hayajamalizwa. Mwalimu Nyerere alianza kuimba habari ya kumaliza umaskini, ujinga na maradhi mwaka 58, wala sio baada ya uhuru. Mwaka 58 wakati wa uchaguzi wa kwanza wa nchi hii. Tunataka tuwe huru ili tumalize umaskini, ujinga na maradhi. Imekuwa wimbo usiotekelezeka kwa sababu tumekuwa na muundo wa kiserikali ambao hata iweje hawezi wakatatua matatizo haya. Sasa nataka nilizungumzie hili ili na mnielewe. Kila mgombea anayesimama mahali kama alivyosimama Mheshimiwa Ruge hapa, anasema hivi: Rais, tunaomba ukaliangalie hili. Rais, tunaomba utuletee hiki, utujengee barabara, utujengee madarasa, utujengee choo cha wanafunzi. Rais amekuwa ndio mtu wa nini? Sisi nchi nzima tumegeuzwa ombaomba. Kila mtu anamuomba rais, kila mtu ni rais, hey, rais. Wote tumekuwa ombaomba. Kwa nini tumekuwa ombaomba? Tumekuwa ombaomba kwa sababu tangu mwaka 62 tulipoingia kwenye jamhuri, tulipopatiwa katiba ya jamhuri, mamlaka yetu yote yamenyakuliwa na rais, yamenyakuliwa na mtu yeyote anayeweza kumfikiria, anayeweza kukuumiza wewe au anayeweza kukusaidia wewe, ameteuliwa na rais wa nchi hii. Mnanifahamu? Wakuu wa wilaya hawa wanaowateseni huku kila siku wasikia weka ndani huyu, weka ndani yule, wateule wa rais, au sio? Wakuu wa mikoa, mawaziri, majaji, mkurugenzi, huyu wale anaandika barua za kijinga, huyu mteule wa rais. Mnanipata? Kila mtu anaweza kukuumiza wewe au kukusaidia ametokana na rais. Na rais hawaulizeni watu wa Serengeti, huyu mkurugenzi mnaona atawafaa au la, anamleta kwa sababu zake. Hawaulizeni huyu DC mnamkubali au hamkubali, anamleta kwa sababu zake. Akianza kuwatesa hapa, hamna lolote la kumfanya kwa sababu hamna mamlaka naye. Mnanipata? Mpaka bunge, si mnasema tuchague wabunge. Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi ya wabunge na bunge ambayo hayawezekani. Hayawezekani. Niwapeni mfano. Katiba yetu inasema hivi kuhusu bunge: bunge halitajadili jambo lolote au mswada wowote au hoja yoyote ambayo itakuwa na athari ya kutumia fedha, isipokuwa tu mpaka jambo hilo au hoja hiyo au mswada huo uwe umekubaliwa na rais na kuletwa bungeni na waziri. Sasa maana yake ni nini? Niwatafsirie kwa haraka. Ni lugha ya inaonekana Kiswahili, lakini usipoelewa Kiswahili cha sheria utachanganyikiwa. Maana yake ni kwamba nyie Serengeti si mnataka maji bwawa gani hapo? Mkitaka kuleta maji mjini hapa si lazima hela itumike? Hiyo hela rais asiposema itumike, Hakuna mbunge yeyote anaweza kufanya chochote. Mnanipata? Mnahitaji barabara, au sio? Barabara ya kutoka hapo mtoni mpaka hapa, ukishatoka mtoni tu ni vumbi. Mkitaka barabara ya lami, si mnasema mnataka barabara ya lami? Katiba yetu inasema kama rais hajaamua na waziri akapeleka bungeni, bunge hata mfanye hicho kitu gani, hamtaweza kujadili. Maana yake ni kwamba masuala yote ya maendeleo, yote ya maendeleo yako kwenye mikono ya rais. Hawa wabunge nao ni omba omba hivyo hivyo. Kila mbunge anayesimama bungeni, rais naomba tufanyie hivi, rais ufanyie hivi, rais. Wote tumekuwa omba omba kwa sababu tumenyang'anywa madaraka na rais. Sasa rais fikiria afanye mambo yote hayo kichwa kimoja. Mnafahamu Magufuli alisema hii ni kazi nzito, hakuwa anajua, halali usiku. Hatalalaje usiku kama mambo yote yote nchi yako juu ya kichwa chake? Itawezekanaje kwa kichwa kimoja? Ndio maana mambo hayatekelezeki. Rais asipowakumbuka Serengeti imekula kwenu. Na hakumbuki maeneo mengi tu, kwa sababu madaraka alionayo ni makubwa, ni mtu mmoja, hayawezi yote. Sasa tunataka tutengeneze utaratibu mpya wa kujitawala. Ndio hii habari ya katiba mpya. Tunataka tutengeneze utaratibu ambao mamlaka yatarudi kwa wananchi. Mamlaka yatarudi kwa wananchi. Mamlaka ni pamoja na rasilimali, pesa. Kwanza bunge liwe na mamlaka ya kuamua, kuanzisha na kuamua masuala yanayohusu pesa. Bunge la Kenya ndivyo lilivyo. Mnanifahamu? Bunge la Kenya linaweza likajadili jambo lolote la fedha au sio la fedha bila kumsubiri rais. Kwa mambo yanakwenda Kenya. Na nchi nyingi ambazo zimeendelea unakuta bunge lina mamlaka ya kuamua mambo ya pesa. Kwetu mpaka rais aseme. Kwa la kwanza tunataka tuwe na katiba mpya, mfumo mpya wa utawala utakaomnyang'anya mamlaka rais ya kushikilia hili gunia la mapesa ya nchi yeye peke yake. Wabunge wawe na mamlaka ya kuamua pesa bila kumsubiri rais. Mnanipata eh? Hilo la kwanza. La pili, huu muundo ambao rais anateua kila mtu, tunataka tuuvunje kabisa, tuuondoe kabisa. Ni mfumo wa hovyo, ni mfumo wa kikoloni. Wakuu wa wilaya wa ukoloni walikuwa wanateuliwa na gavana, hawaulizi wilaya wanakowapeleka. Mkuu wa wilaya wa Tanzania ya leo ni hivyo hivyo, anateuliwa na Magufuli, analetwa hapa, anawateseni, hamna lolote la kumfanya. Mkuu wa mkoa hivyo hivyo. Tunataka tuweke utaratibu wa utawala wa majimbo. Sisi tunaita majimbo, hawa CCM wanasema wao wanataka kutugawa. Tunataka utaratibu wa utawala wa majimbo. Manake ni nini? Manake ni kwamba nyie watu wa Serengeti mnaamua nani awe mkuu wenu wa wilaya, nani awe mkurugenzi wenu, nani kama kutakuwa na mikoa, nani awe mkuu wenu wa mkoa. Sisi tunasema kuwe na majimbo. Majimbo yanakuwa na eneo kubwa zaidi, ni manake ni masuala ya kiuchumi vile vile. Kuna mikoa mingine haina rasilimali kabisa. Sasa ili iwe na rasilimali za kiuchumi za kutosha, unahitaji maeneo makubwa zaidi ya kijiografia kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni actually. Mnanipata? Majimbo ya ukoloni yalikuwa makubwa, yalikuwa na rasilimali nyingi. Hii mikoa inaanzishwa kisiasa siasa tu ili watu wapewe ukuu wa mkoa nini nini. Sasa sisi tunasema tunatengeneza utaratibu wa majimbo. Mkuu wa jimbo atachaguliwa na wananchi wa jimbo lile. Mkuu wa wilaya atachaguliwa na wananchi wa wilaya ile. Wakurugenzi watakaosimamia shughuli za maendeleo watachaguliwa na wananchi wa maeneo yale. Sawa sawa. Mali inayotoka Serengeti inakwenda Dar es Salaam sasa hivi. Hifadhi hii sina hela yote inakwenda Dar, wala haiendi Dodoma. Dodoma hamna lolote, tunakutana mara chache chache, lakini hela yote inakwenda Dar es Salaam.
Halafu inarudishiwa huku vijisenti. Serengeti hii ni maskini wakati ina mbuga maarufu duniani. Mali yote inakwenda Dar es Salaam. Halafu mnaletewa vijisenti, mnamshukuru rais. Wanaiba mabilioni, wana elfu, mnamshukuru rais. Tunataka rasilimali hii ya Serengeti kabla haijaenda Dar es Salaam itatue matatizo ya Serengeti kwanza. Itatue matatizo ya wana Serengeti kwanza. Baki iende Dar es Salaam, ilipe mishahara ya maaskari hawa, ilipe mishahara ya wanajeshi wetu na ifanye shughuli zingine za serikali. Mnanielewa? Ndivyo zinavyofanya nchi zote. Mnanipata? Halafu kule serikalini, kwa sababu serikali inakusanya kila mahali, inakuwa na mfuko mkubwa, inakuwa na kitu kinaitwa mfuko wa kusawazisha maendeleo. Kwenye maeneo ambayo hayana rasilimali, serikali inaongezea. Mnanipata? Kwa hiyo hii wanasema mikoa mingine haina mali itaachwa nyuma. Sasa hivi mikoa yote imefanywa maskini. Sisi tunataka mikoa yenye rasilimali ineemeke na rasilimali zake, halafu baki ipeleke serikali kuu. Mikoa isiyokuwa na rasilimali isaidiwe. Ndivyo inavyofanyika Marekani, ndivyo inavyofanyika Ulaya, ndivyo inavyofanyika Kenya. Mnanipata eh? Kwa tunataka muundo mpya wa utawala utakaorudisha mamlaka kwa wananchi. Tuache hiyo ombaomba. Hivi hebu niambieni, hivi kama mna rasilimali na mna mamlaka, mtashindwa kuchimba maji hapa ya kunywa hapa? Yaani bwawa ndio habari ya kumwambia rais tuletee, au barabara ya kwenda kijiji cha Nyasurura sijui. Leo ni hivyo kwa sababu hatuna mamlaka yoyote, tumefanywa maskini wote. Lakini tukirudisha mamlaka kwa wananchi, haya mambo mtayafanya wenyewe.